Unaitazama hapa ni Toyota Harrier mpya kabisa ambayo tumeifikisha Miwaleni, njia panda ya Himo. Tuko Moshi kwa siku hii ya leo na niko na mshindi wetu hapa mrembo kabisa ambaye yeye hii Harrier sasa hivi iko mkononi mwake na hapa tuko nyumbani kwao. Mambo, unaitwa nani?
Safi sana. Lilian Mlai.
Hongera sana kwa ushindi.
Asante sana.
Wewe uliifahamu vipi PMBet?
Nilitoka kwenye mitandao ya kijamii Instagram, nilipita nikaiona, nikajisajili, nikawa nacheza.
Michezo gani unapendelea kucheza? Wape hint na watu wengine ambao wanasema bwana, mimi nikitaka nishinde kama Lili na mimi natakiwa nicheze mchezo gani?
Kuna Burning Hot na Seven Fruits. Hizi ndo michezo ambayo napenda kuicheza sana sana.
Lili amemaliza kila kitu, aendelee kucheza. Milioni 2, milioni 1.5 kashaziokota sana, alafu Toyota Harrier hii hapa imefika mpaka nyumbani kwake. Amekwambia muendelee kucheza. Ni Rawin Plus kwenye www.pmbet.co.tz.
Yes, habari za wakati huu, habari za muda huu tena, leo ikiwa ni siku ya Jumapili tulivu sana. Hii ni Jumapili nzuri sana kwa wana michezo. Sisi huwa tunakutana kwa ajili ya kuzungumza masuala kadhaa ya kimichezo, zile taarifa kemkem ambazo zimejiri viwanjani na tunaona kwamba zinapaswa kuzungumzwa. Sisi huwa tunazisogeza hapa kuhakikisha basi unapata vitu tofauti tofauti. Najua uko nyumbani leo umetulia mara baada ya kutoka kanisani, mara baada ya kutoka katika matembezi hapa na pale na watoto, unajua weekend tena nzuri sana hii. Nikasema ni muda mzuri sasa tuweze kuzungumza kwa pamoja masuala kadhaa yanayohusu michezo. Bana, niko kwa ajili yako. Moja ya stori kubwa sana ambayo imesababisha mimi leo nije hapa kuzungumza nawe ni mara baada ya kuona taarifa zinasambaa sana mitandaoni na nimepigiwa simu nyingi sana. Ndugu yangu wa Arusha bana amenipigia simu, mashabiki wengi wanakuja DM, wengine wanalazimika kunipigia simu sababu namba zangu mimi nimetaja pale, nikasema no, kwa sababu mimi ni public servant, mimi ni mtumwa kwa ajili ya kuhakikisha unapata kile ambacho nakipata kutoka kwangu. Pale ambapo watu wananisukuma bana, fanya hiki, hata kama ni saa 8 za usiku, inabidi nitoke niweze kuclarify mambo ili kuweka mambo sawa, ili kuondoa pia kelele na notions ambazo pengine zinaendelea hapa mjini. Na nikasema mimi kwa sababu ni mtu wa watu na always friji bovu huwa halilali, friji bovu liko kwa ajili ya kuhakikisha linawapa watu vitu vilivyonyooka. Basi nimekuja hapa kuhakikisha na clear moja ya story ambazo zinaendelea mjini. Story gani hiyo? Bana, taarifa zipo hapa mjini na moja ya vyanzo vikubwa kabisa vimeripoti taarifa kuhusiana na Feisal Salum Feitoto kwamba bado hajamalizana na Azam FC, na ni kwamba Simba Sports Club Januari wanaweza wakaenda kuzungumza naye kwa ajili ya kumpata. Kanuni za FIFA zinasema kama una mchezaji kama ana chini ya mkataba wa miezi 6 anaweza kufanya mazungumzo na klabu nyingine. Kwa hiyo kipindi cha Januari Feisal atakuwa amebakiza muda wa miezi 6 kwa ajili ya kuweza kufanya mazungumzo na klabu yoyote ile. Kwa hiyo unaona hapo namna ambavyo taarifa ipo kwamba Feisal Salum bado hajaongeza mkataba mpya na Azam FC, pamoja na story nyingi ambazo zilikwisha tokea na drama nyingi kwamba Simba Sports Club wako ongoing, kwa maana bado wanaendelea kufanya mazungumzo ili kuweza kumpata mchezaji huyo akiwa huru kabisa, kwa maana kwamba bado hajaongeza mkataba na Azam FC. Sasa mara baada ya kupata taarifa hizo na kuona Miki amepost, nimeona mashabiki wengi wa mpira wamekuja na furaha juu sana, hasa mashabiki wa Simba wakisema kwamba ni kweli hizi taarifa na tunaamini kwamba ni kweli Feisal hajasaini mkataba mpya na Azam FC. Simba wana uwezo wa kuweza kumpata Feisal Salum na mambo kama hayo. Na hizo ndio taarifa ambazo zimeenea sana kwa siku ya leo mitandaoni. Na niwaambie kitu kimoja. Mara zote story kama hizo zikitokea huwa tunapigiwa sana simu. Mimi kiusema kweli leo nilikuwa kanisani na nimeinvest muda wangu wa kutosha church. Nimetoka kama ambavyo unaona, nimevua koti la juu tu nikabaki na shati. Leo nilikuwa nimevaa suti, kwa hiyo nimebaki na shati la ndani. Nikasema no, kabla sijafanya chochote wacha nije nizungumze nanyi, kwa sababu mara nyingi lazima nije niwaambie kile kitu ambacho kiko sahihi na kile kitu ambacho kinapaswa kuzungumzwa, mwisho wa siku tukaweza kuwekana sawa. Sasa kwa mara baada ya kuona taarifa hizo zinaenea na simu nyingi zinazopigiwa na DM imejaa, sasa nije niwaambie. Of course hakuna mtu asiyofahamu kwamba Simba anampenda na wanamkubali sana Feisal Salum. Kila kiongozi wa Simba leo ukimuuliza vipi kuhusiana na Feisal Salum Feitoto, atakwambia Feisal ni mchezaji mzuri sana, kama watapata muda watamsajili. Lakini wengine wakienda mbali zaidi kwamba Murtaza Mangungu aliulizwa hapo majuzi akasema bado anapambana kuhakikisha wanampata Feisal na mambo yakikaa sawa atawajuza. Lakini Azam wao walishatoa taarifa kwamba tayari washamalizana na Feisal Salum na wameshamuongezea mkataba mwaka mmoja. Lakini tuje tuangalie hapa hizi scenarios.
Kwa nini Simba wanamhitaji sana Feisal? Wanamhitaji Feisal kwa sababu kwa upande wa wachezaji wazawa kwa sasa ndio mchezaji pekee ambaye amekuja kuonyesha uwezo mkubwa sana. Amethibitisha ubora wake katika misimu yote aliyocheza tangu akiwa Yanga, baadaye anaenda Azam FC katika ubora ule ule, lakini ukiangalia thamani yake inapanda siku hadi siku kutokana na quality aliyokuwa nayo na class yake aliyoitengeneza. Kwa hiyo lazima Simba ahitaji mchezaji kama huyo. Tena mtu aliyokuwa anamhitaji ni Fadlu Davids. Fadlu haumwambii kitu kuhusu Feisal Salum. Yaani alimwambia kabisa Mohamed Dewji anamhitaji sana Feisal Salum na nini ili aweze kwenda kuongeza kitu katika eneo lake la ushambuliaji katika michuano ya kimataifa kwa maana CAF Champions League, ambapo Simba msimu huu wanashiriki katika hatua hiyo, tena hatua ya awali kabisa preliminary round, wanaenda kuanza na Gaborone United ya pale Botswana, usijue unaelewa. Kwa hiyo hapo Fadlu Davids alikuwa anahitaji kuongeza wachezaji ambao wanaweza kufanya maamuzi magumu pale ambapo timu inaweza ikawa imekamatwa, timu inaweza ikawa katika wakati mgumu. Kwa hiyo unaona kwa nini alikuwa anamhitaji. Na Simba, mashabiki wa Simba ndio waambie kitu kuhusu Feisal Salum. Sio tu mashabiki wa Simba, hata mashabiki wa Yanga, yaani mashabiki wa mpira wa nchi hii, huwezi kuambia chochote kuhusiana na Feisal Salum. Ndio maana umeona kila mitandao ikiandika taarifa hiyo, watu wengi wanaenda kurubuniwa huko kwenye YouTube channel, bana Feisal ameshamalizana na Simba sijui nini na nini. Mwisho wa siku taarifa zinakuwa za uongo, lakini tuliamini wote kwamba Feisal huenda akacheza Simba kwa namna ambavyo scenario ilivyokuwa, kwa maana Feisal hakusaini mkataba na Azam kipindi chote na wala hakukubali mazungumzo yoyote, na Feisal lengo lake lilikuwa kwenda kucheza Simba. Walishafanya ile personal terms, kwa maana walishaanza kuzungumza mazungumzo ya awali, ishafikiwa kila kitu, bonus offer aliyopewa, mshahara milioni 50 na kitu huko. Tayari Simba alikwisha kamilisha kila kitu, lakini mwisho wa siku utaona wazi kwamba klabu inayomiliki mchezaji mara nyingi huwa ina nguvu, kwa sababu ya nguvu ya ushawishi ya kuweza kuamua chochote kile ambacho anaweza kataka. So unaona namna ambavyo Simba alikuwa na push hilo deal kwamba anamtaka zaidi sana Feisal Salum, lakini mwisho wa siku mambo alikuwa tofauti. Azam FC waliweka bayana. Hii ndio kitu ambacho nimekuja kuambia. Sio kila taarifa ni taarifa, na sio kila taarifa unaweza ukaichukua ukaamini. Sio. Kuna wakati unapaswa kuchuja, na ndio maana kuna wakati pia tunawaita mje mfuatilie mpate ukweli. Azam FC walikwisha malizana na Feisal Salum, iko wazi na tayari viongozi wao wa juu kabisa, mmiliki wa timu ya Azam FC mwamba kabisa Yusuf Bakhresa aliposti kwenye peji yake kwamba kila kitu tayari kimekamilika, Feisal is here to stay. Lakini pia ulimuona CEO wa Azam FC, ulimuona kabisa bwana aliweka kila kitu pale. Abdulkarim Amin Popat alishaweka kila kitu kwamba tayari Feisal anasalia ndani ya Azam FC. Na sio tu wao, tuliongea hadi na watu wao karibu. Mimi niliongea hadi na familia yake, wakaniambia tayari Feisal amekubali kusalia ndani ya Azam FC. Kwa nini amekubali kubaki ndani ya Azam FC? Kwa sababu ofa aliyopewa ni kubwa sana. Mshahara na ndani tu ya kwanza aliwekewa milioni 800. Hiyo ni kama tu pesa ya kumbakisha Feisal ndani ya kuongeza mkataba wa mwaka mmoja, milioni 800, imagine. Lakini wakati huo pia marupurupu na kila kitu, mshahara ulikuwa unagonga hadi milioni 90 kwa mwezi. Na hapo pia akiwa sasa kila mwezi take home yake inakuwa kwenye milioni 50. Sasa unaona alivyotukubali kubaki kuongeza mkataba, akapewa ofa nyingi sana, mshahara akapandishiwa, ndo anakuwa mchezaji anayelipwa zaidi kwa sasa. Milioni hiyo 90 ni ile tu kukubali kubaki ndani ya Azam FC pamoja na marupurupu na kila kitu inagonga milioni 90, lakini baada ya hapo take home, kwa maana mshahara ambaye ataanza kupokea ni milioni 50 kwa mwezi. Anakuwa ni mchezaji ambaye analipwa zaidi, yani mchezaji ghali zaidi Tanzania. Sio kwa upande wa wachezaji sijui wazawa sijui wa kigeni, no, Feisal ndo mchezaji anayelipwa zaidi kuliko wachezaji wengine wote. So ukiangalia hapo bado alipewa ofa kwamba anapokubali kuongeza mkataba wa mwaka mwingine mmoja anapewa uambasada, kwa maana ubalozi wa Azam Pesa, ambao pia anavuta mkwanja mrefu sana, aboreshewa maisha, nyumba, gari na kila kitu. So Feisal alikubali, of course alikubali, mkwanja ulikuwa mrefu sana. Azam FC waliibiti ofa ya Simba ambao walikuwa wanampatia Feisal Salum, kwa maana Simba walikuwa wanatoa pesa ndefu, lakini mshahara pia ulikuwa hivyo, lakini mambo mengine kama hiyo ambassador wa Azam Pesa na mambo mengine Azam waliweza kuzidi bao. Lakini pia ni uhitaji wa kocha Florent Ibenge ambaye yeye alimhitaji zaidi Feisal Salum, akisema kwamba Azam asije akafanya makosa akamwachia Feisal Salum katika kipindi hiki, kwa sababu pia Azam anashiriki michuano ya kimataifa. So alifanya hivyo ili kuhakikisha mchezaji huyu anasalia kwenye kikosi, na Azam pia bado walikuwa hawajaruhusu mchezaji huyo kuondoka, kwa sababu anaamini ndio mchezaji pekee mwenye X factor, mchezaji ambaye akiwa ndani ya Azam FC ana uwezo wa kubadilisha matokeo. Lakini pia katika zile project zote ambazo Azam anazifanya, wanaamini Feisal anaweza akaclick, na awamu hii pia wamefanya usajili mkubwa Jafta Kitambala Bola na wengine wengi. Wanaamini kwamba akiwepo na Feisal Salum, kocha Florent Ibenge atapata urahisi wa kutengeneza project yake. So issue ya Simba na Azam na Feisal Salum ilikufa mara mara baada tu ya Feisal kukubali kubaki Azam kuongeza mkataba wa mwaka mmoja. Kwa maana aliongeza mkataba wa mwaka mmoja ambao ukijumlisha na ule uliobaki ataenda kumaliza 2027. Kwa maana msimu 2025-26 unakata, then 2026-27 pale anakuwa amemaliza mkataba wake. Hapo sasa anaweza akaenda free agent sehemu yoyote ambapo wanamtaka. Kama endapo atakuwa kwenye kiwango chake kile kile, basi offers zinaweza kumiminika, na kama Simba atakuwa anamhitaji zaidi anaweza kumpata. So nimeona watu wengi wanasema ni kweli Azam wamemalizana naye, lakini hawajaposti mkataba, kwa maana hawajaposti na hawajapiga picha kurenew ile contract au ku extend contract ya Feisal Salum. Watu wengi wananiomba bana ndio picha sijui nini na nini. Niwaambie kitu kimoja, Feisal ni mchezaji mkubwa, ana uwezo wa kusema chochote bana. This time sio muda wa kuweza kuongeza au kunini, sio muda wa kuweza kupiga picha sio kuposti na nini. Watu wafahamu tu kwamba nimebaki na naendelea kuwepo na vitu kama hivyo. Sasa watu wengi wanasema oh bana, tumeona taarifa kwa mtu fulani. Niwaambie kitu kimoja, hakuna mtu anayepinga taarifa kutoka kwenye vyanzo mbalimbali. Tunasema mara zote kwamba tunaamini sana credible sources, lakini pale ambapo kuna walakini ndani yake tunaweza tukapingana. Hebu jiulize, kwa nini ya Feisal Salum leo ndio imepostiwa? Kama una akili timamu, kwa nini hili sakata la Feisal Salum leo ndio limepostiwa? Kwa nini? Na tangu Azam waweke bayana kwamba wamefanikiwa kumbakisha Feisal Salum na tayari taarifa zilishaenea, na uliona picha Azam FC waliposti picha kubwa kabisa ya Feisal Salum, na tayari watu wa karibu walishatuambia hilo, na mimi tayari nishalifanya upembuzi wangu wa kinifu na nikapata taarifa za ndani kabisa kwamba ni kweli Feisal amesalia huko Azam, na Simba walishajingoa kabisa katika hilo deal, kwa sababu Simba walishaachana na Feisal Salum, ndio maana wakampata Neo Maema, na tunaona Neo Maema yupo ameenda kwenye pre-season. Kama Feisal angekuwa amemalizana na Simba, Feisal angeshajiunga na kambi ya Simba muda mrefu. Wachezaji wengi ambao wametambulishwa tunaona, ingawa kweli unaweza ukasema kwamba okay, wanaweza wakatumia target labda kwenye uwanja wa Mkapa kwenye mechi ile ya Simba Day, waweze kumtambulisha labda siku hiyo ili iweze kuhype. Mimi niwaambie tu, unajua kuna wakati tusipende kudanganyana, hata kama jambo litatokea, lakini tujue litatokea vipi, kwa sababu Simba alishawahi kumpeleka Cesar Manzoki kwenye uchaguzi na baadaye Cesar Lobi Manzoki hakuweza kusajiliwa na Simba. So usije ukaingizwa mtegoni kwamba oh, Feisal bana atatambulishwa Simba Day na vitu kama hivyo, kaliwa bando, mwisho wa siku utatulaumu sisi ambao tumezoea kuongea ukweli na kunyooka. Ni kweli kwamba Feisal ni mchezaji mzuri, lakini Simba walishafunga hiyo chapter, walishaachana naye na hawakuwa nao kwenye mipango nao. Unless otherwise itokee huko mbele kama wataendelea kumhitaji na Feisal ataendelea kumaintain kwenye ubora wake. Na ndio maana unaona Simba leo wanapambana kumpata Allan Okello. Na hiyo ndio story kubwa kwa sasa. Allan Okello ndio mchezaji ambaye anawindwa, Simba akiwa anamalizia kukamilisha, endapo Mukwala Deso akimruhusu akienda huko Libya, basi wako tayari kupambana kumpata Allan Okello, lakini sio Feisal Salum. So far issue ya Feisal Salum na Simba iko close, imeshafungwa muda mrefu na wala haizungumzwi sasa hivi na viongozi wa Simba. Zaidi utaona tu ni watu ambao watakuja. Na ndio nimetoka kusema hapo, kwa nini issue ya Feisal Salum izungumzwe leo? Yani izungumzwe leo ambako tumeona kuna matukio mengi yamefanyika. Yanga wamefanya mkutano wao mkuu, wametangaza pale, yani thamani ya klabu ya Yanga ni bilioni 100 ambayo imezidi pia hadi National Ahli. Yani thamani ya klabu ya Yanga sokoni kwa sasa imekuwa hivyo, lakini pia kwamba Clement Mzize wamemzuia kwa bilioni 5, alikuwa anatakiwa kwenye vilabu kadhaa, lakini hivyo mwamba amebaki. Yani Yanga leo walikuwa wamefanya jambo lao. Kwa hiyo utaona story imeibuka tu ili kufifisha jambo la Yanga ambalo lilikuwepo lisitrend, lakini pia kuendelea kuhamasisha pengine mashabiki wa Simba waende sana uwanjani. So kwangu kuna muda tunapaswa kuchuja taarifa. Watu ambao wanafuatilia, wafuatiliaji wangu, mimi nawaambia tena, tunapaswa kuchuja taarifa. Mimi mara nyingi huwa natoaga tetesi. Zisipokamilika huwa nakuja kuambia hapa hajakamilika kwa sababu 1 2 3 4 5. Lakini walau tunapata uhakika na uelekeo wa jambo. Kwani issue ya Feisal nani aliyofeli? Mimi sijafeli kwenye kuiripoti kwa sababu kama ningefeli Azam asingemuongezea huo mkataba. Ina maana Simba waliwakamata Azam pabaya, na tayari Feisal wazazi wake, yeye mwenyewe Feisal alikuwa anataka kuondoka Azam, lakini pesa ndio zimembakisha pale Azam FC, sijui unaelewa. Kwa hiyo kama Simba wangewekeza nguvu kubwa na hiyo fedha mapema, wangetia kwenye akaunti ya Feisal, alafu Feisal angeenda kuvunja mkataba, ilikuwa jambo rahisi, lakini Simba wamedelay wao wenyewe. So unaweza ukasema kwamba sisi tunatoa taarifa, kwa hiyo sisi tunaweka vitu vilivyonyooka, lakini wanaweza kafeli watu wengine. So kuna wakati tunakuja hapa na tetesi za usajili zikifeli, tunawaambia zilifeli kwa sababu gani. Zikifanikiwa Tunakuja hapa na mnatupongeza. So usikubali kuingia kwenye mtego ambao haukuhusu. Mwisho wa siku ukaumia ukaanza kulia, oh bana sijui imekuwaje, oh sijui bana imekuwaje, oh sijui tumeambiwa na mtu fulani, oh tunamwamini sana mtu fulani. Oh yae, mimi niwaambie watu wanatengeneza hizi drama kipindi hiki. Kuna wengine wanatengeneza kwa ajili ya kuelekea vibe la Simba Day, kuna wengine wanatengeneza kwa ajili ya kufifisha story ya Yanga na vitu kama hivyo. So to me, endelea kusimama kwenye uhalisia kwa sababu Feisal Salum tayari amemalizana na Azam FC na ameshasaini mkataba, issue tu labda mkataba hujapostiwa. Na of course mkataba ni siri ya mweke, ya. Wanasema siku zote mkataba ni siri ya mwajiri na mwajiriwa. So sio lazima kila mtu akaonyeshewa. Ila Feisal Salum ni mali ya Azam mpaka 2027, ila bado ni mchezaji mzuri ambaye Simba anamtaka. Ila mashabiki wengi wameshasema hatuna haja tena. Ya nini? Ya nini? Ya nini kuwa na Feisal Salum? Wapambane wampate Allan Okello sababu Feisal walimtegemea sana, wakamtamani sana, hatimaye yeye amechagua kubaki Azam. So why muendelee kuumia eti mnamtaka Feisal sijui ni I mean nini? Kikosi chenu mlichonacho ndio hicho hicho. Leo mna Ahoua. Ahoua na Feisal naye alikuwa na namba bora. Ahoua alikuwa na namba bora na ndio MVP so far. Ni kwa sababu figisu tu zitakuwepo labda ndio asipewe, lakini haya angalia mmempata Neo Maema, mna Elie Mpanzu, mna Bajabiri Starboy, pale juu mna Mwalimu, mna Jonathan Sowah, mna wachezaji wa kila aina. So hii mnapaparika ili iweje? Aminini wachezaji wenu na endeleeni kuwatia moyo wachezaji wenu kuliko wa watu. Feisal ni mzuri lakini sasa hivi ni wa Azam. So mwacheni aendelee kupewa hype na watu wa Azam. Watu wa Simba wasubirie muda ukifika, kama watampata Feisal ni jukumu lao. Endelea kusubscribe, gusa alama kengele, bado niko nayo kuhakikisha nakupa taarifa zilizonyooka, wala sitaki kuwadanganya. Sina kona kona, sitaki kula bando lako bure.
Hii unaitazama hapa ni Toyota Harrier mpya kabisa ambayo tumeifikisha Miwaleni njia panda ya Himo. Tuko Moshi kwa siku hii ya leo na niko na mshindi wetu hapa mrembo kabisa ambaye yeye hii Harrier sasa hivi iko mkononi mwake na hapa tuko nyumbani kwao. Mambo, unaitwa nani?
Safi sana. Lilian Mlai.
Hongera sana kwa ushindi.
Asante sana.
Wewe uliifahamu vipi PMBet?
Nilitoka kwenye mitandao ya kijamii Instagram, nilipita nikaiona, nikajisajili, nikawa nacheza.
Michezo gani wewe unapendelea kucheza? Wape hint na watu wengine ambao wanasema bwana, mimi nikitaka nishinde kama Lili na mimi natakiwa nicheze mchezo gani?
Kuna Burning Hot na Seven Fruits. Hizi ndo michezo ambayo napenda kuicheza sana sana.
Lili amemaliza kila kitu, aendelee kucheza. Milioni 2, milioni 1.5 kashaziokota sana, alafu Toyota Harrier hii hapa imefika mpaka nyumbani kwake. Amekwambia muendelee kucheza. Ni Rawin Plus kwenye www.pmbet.co.tz.